Governor wa Uasin Gishu. Nyinyi Waislamu kila wakati mnataka kuchangiwa na kupatiwa bure. Sisi lazima tuige mfano wa wengine. If we must be serious, we must start contributing to politics. Wa mwisho, Sakaja Sachs, atakayekuwa governor wa Nairobi kwa uwezo wa Mungu, atakayemwangusha yule Igathe. Huyu pia alikuwa Lenana na mimi. Hii Lenana na ugavana safari hii. Nani mwingine anatafuta ugavana? Mimi hiyo ni fwa, yeah. Hiyo ni rahisi. Aya, wale ambao nataka kuwatambua wengine, my brother, my mentor, my friend, ndugu yetu katika profesa mkubwa katika the field of finance and economics, ndugu yetu Abdulatif Saji alitulea kuanzia tuko wadogo. Aliyekaa pale pia ni ndugu yetu Kolosh ambaye ni mbunge huko Wajir. Haki ya Mungu, Kolosh umemobilize mpaka dina ya DP. Sasa wewe tutakuangalia bana. Amemobilize dina. Haya, yule kuna ndugu yetu aliyokuwa waziri katika serikali ya Moi, akamwambia Raila si yeye aliyoleta reforms, ni Moi aliyoleta reforms walipoamua kuacha Kenya ikuwe multi-party. Ndugu yetu anaitwa Waziri Hussein Maalim ambaye yuko pale. Kuna ndugu yetu ile High Council ya Hustler Nation, kwa ile ujasiri wake amesimama nje na uamuzi wa wengi katika Borana community. Ndugu yetu ambaye anaitwa Colonel Raso, lakini sisi tumempandisha sasa, tumempatia four-star General, General Raso. Wako wabunge wengi ambao wako hapa, wale wabunge ambao wako hapa, namuona mmoja pale, wewe wajua tu nitamtambua, mashetani yuko pale, lo wakulia kweli huyo hatibu mashetani. Aya, iko Governor Mandera aspirant, yule ndugu yetu Abdi Nur. Asante sana. Yuko pale uko Sharifu. Tuko na ndugu yetu wa Lamu East, ndugu yangu Sharifu ambaye ndio mbunge wetu wa Lamu East kwa uwezo wa Mungu. Yuko mbunge wa wakili Grand Mula. Yuko mbunge wa East African Community. Huyu pia alikuwa classmate wangu Lenana, ndugu yangu Abdikadir Omar Aded ambaye pia anawania ubunge wa Mbalambala. Haya, yuko nani ambaye sijamtambua ambaye alikuwa ni mbunge? Yuko governor senator wetu wa Lamu Loitiptip. Anwar. Wewe ni yupi huyo? Oh, wewe ndio huyo. Ndio huyo, mnamjua. Hakuna mwingine sio? Haya, katika kina mama yuko ndugu yangu Naomi ambaye ndio atakuwa women rep nominated senator wa Marsabit. Yuko ndugu yangu Falhada Iman ambaye ni nominated senator kutoka Garissa. Yuko governor aspirant wa Marsabit ndugu yangu Halkana Kelo. Ako wapi Kelo? Alikuwa CAS katika Chief Administrative Secretary, ndio huyo. Na iko wagombea wengi. Mama Nasri, pole sana. Wajua mimi naangalia kwa macho. Mama Nasri ndio nominated MP kutoka Ford Kenya, amenominatiwa na Wetangula na sasa anasimamia kiti katika Ford Kenya Women Rep wa Wajir County. Haya, nataka kutambua wote wale wanaogombea viti tofauti tofauti ambao nimewaona wako wengi na sitowataja kwa majina. Wewe ukiwa mmoja wao. Kwa hivyo manake nikitaja mmoja nimeona karibu 10 20 na wajua kwa majina, itakuwa dakika 20 nyingine. Nataka kutambua wale watu ambao wamekihakikisha hichi kikao leo kimetokea. Na William Ruto katika kujua kwamba sisi as a Muslim community, as minority groups, Are a special interest that must have a special focus and must have a special strategy and must have a special input. Akaamua atengeze jopo la wale ambao wataangalia zile kaunti 11. Akaweka kamati ambayo inaongozwa na chairman wetu Abdi Dubat, huyu anaitwa Fido kutoka Garissa. Katika hiyo kamati yuko ndugu yetu Hussein Mohamed ambaye huyu zamani alikuwa ni mtu ya mpira lakini ni mtu wa biashara sasa. Wapi wengine wale watu wa Koka? Si yuko ndugu yetu pale, nilimwona Fauzia Abdi Ali, niliona huko ndugu yetu pia Salma, na kuna mmoja ambaye, na yuko ndugu yetu Hadia, she's an honorary member ya hii kamati. Na yuko pia mmoja wao pale Ali Idris, bwana, at least aonekana utambuliwe, na wengi wengine. Lakini katika hapa tuko na mmoja na tu represent sisi katika Presidential Council. Haya, yule anatuwakilisha katika Presidential Council si mwingine isipokuwa Ambassador Saleh ambaye yuko pale. Haya, kwa kuchunga wakati sasa nitamwita Deputy Chief Kadhi wa Kenya, na mimi naamini yule deputy akuwe Chief Kadhi baadaye, sio? Kama Ruto atakuwa president, iko shida deputy kuwa Chief Kadhi. Kwa hivyo yule na ako na jina mmoja yake na mbili mzuri, anaitwa Sukian Hassan Omar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Shukrani zote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili shukrani kwa mwenyeji wetu Bana Deputy President ambaye kwamba ametualika. Bana President, mwaliko kama huu ni sunna wetu ambao kwamba inatambulika katika Uislamu. Qur'an inatueleza ya kwamba Ibrahim ama Abraham ni mtume ambaye kwamba anatambulika katika dini zote, na yeye ndiyo katika Qur'an imetajwa kwamba alipopata wageni akawakaribisha vyema sana, akawachinjia ndama. Tofauti na sisi ambao ni wageni wako na wageni wa Ibrahim, ni ya kwamba wageni wa Ibrahim walikuwa malaika, hawakuwa wanakula. Sisi binadamu tunakula na tumekula vizuri sana. Asante sana. Uongozi na leadership ni kitu ambacho inatolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo anayetoa kiongozi ni Mwenyezi Mungu na anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Sisi kama wenyeji wako wote waliohudhuria hapa, lengo ni ya kwamba ni people are happy with their type of leadership. That is why people responded. Already have been said ya kwamba tuko na mingi ya kufanya na chakula tunao nyumbani bila shaka wa Nairobi, lakini tumeitikia hii mwito kwa lengo ambayo kwamba tunakuchangilia. Waislamu wenzangu, tunaelewa kwamba kweli Mungu anatoa uongozi, lakini njia ya demokrasia hii uongozi inapita kwa watu kwa njia ya votes, kura.
Sisi kama Waislamu tuna jukumu mbele Mwenyezi Mungu to make the right choice. Si euphoria, si ubinafsi. We must make the right choice. Lazima tuchague kiongozi ambaye kwamba tufikiria kwamba will take this country to the next level. Usiku na mchana si sawa, baridi na joto si sawa, mwangaza na usiku si sawa. Choice ni yako, lakini unajua vizuri sana. Sisi viongozi tuna jukumu ya kuelekeza watu wetu. Where does the right choice lies for this country? Viongozi wa siasa huenda kawa wakati mwingine wanapelekwa na self-interest in one way or the other. There's that possibility. That is why we have viongozi wa siasa wana jump from this party to other party, they keep on jumping. Kila mmoja kujaribu kwamba anaweza kupenya namna gani. In real sense. Lakini viongozi wa dini tuna jukumu mbele Mwenyezi Mungu ya kwamba to advise our followers, watu wetu sawa sawa, bila kulemea huku wala huku. I have no doubt where Honorable Duale is. When Allah akiwajalia kwamba wasende kwa power, do you doubt that right ya Muislamu itapotea? Do you doubt? We have seen before, and we have that confidence that where Duale is, our right is fully secured. Therefore, the choice is ours. It's up to us to make the right choice. Religious leaders, my friends, my brothers, we must take our role properly. We must use our pulpit at the mosque and the various jukwaa ambako kwamba tunazo, tuelekeze jamii sawa sawa. Kwa hayo machache, Mungu atujalie kila la khairi. Thank you so much.
Asante sana. Just to acknowledge that the head of the presidential communication, yule anahakikisha Ruto anaonekana vizuri, yule anahakikisha Ruto anasema mzuri, yule anahakikisha Ruto anajulikana vizuri, is no other than ndugu yetu who sits in the Presidential Council, Hussein Mohammed. Alafu yuko ndugu yangu, mashallah, he never asks for any recognition, and sometimes he'd rather be totally unnoticed, but his impact is so huge. Ambaye alikuwa chairman na National Bank, ndugu yangu Muhammad Hassan pia is part of the Presidential Council. Alafu mimi sijaambiwa nakaa kwa nini, lakini mimi huenda hizi mkutano na hakuna mtu ananifukuza. So nimejichukulia niko hapo. Hata saa ingine naingia meeting za DP wakati anakaa na mawaziri. Lakini anyway, hiyo ina light touch. But anyway, we are quite a significant number of Muslims who populate the DP's ecosystem in terms of delivering the presidential elections and the presidential power. Na mimi nataka kuambia Waislamu, mimi kama ingekuwa nataka kiti, there are easy ways, and those easy ways are proving not to be as easy. Ndugu yangu, wengine wanaenda ODM, ile chungwa bovu, wanasema ati huko hii ndio sijui stronghold ya watu fulani. Mimi nikakaa chini na wenzetu kina Mohamed Ali, kina Aisha Jumwa na kina ndugu yetu William Ruto na wengine. Tulipokaa hapo chini tukasema kiti cha Mombasa ni chetu, viti vya Northern Kenya ni vyetu. We are not looking for political positions, we are looking for political power. Manake wazungu wanasema power respects power. Leo Uhuru Kenyatta anapanga jamii zetu kwa ajili he knows we have no power. Na kila Muislamu ambaye anapangwa unasikia ni mwizi.
Ati yako na KRA inamfuata, sijui yako na nini. Leo mimi nasikia karibu wagombea wote wa Azimio ndani ya Northern Kenya wako na kesi. Wewe kama huwezi kujisimamia at a time of need, you will never be able to stand up for your people at the time of need. Na mimi nawaambia, William Ruto akishika serikali, kama wewe uko na kesi ya mauaji, tutakupeleka kotini. Kama wewe uko na kesi ya corruption, tutakupeleka kotini. You can seek reprieve through an election, but you shall not seek immunity or impunity throughout. Haya. Kwa hivyo sisi, kabla, unajua mimi nilikuwa ni MC, sasa ilikuwa ni handover kwa Mvurya, nikajua mic itaenda. So nikasema niseme kitu kidogo. Unakulia hapo, sio? Na huyu ni Dr. Abdul Mwasera. He's a principal administrative secretary katika ofisi ya DP. Kwa hivyo kumalizia, Deputy President, sisi tuko katika vuguvugu la UDA, tuko katika coalition ya Kenya Kwanza because we want power to protect the Muslim community and to advance the interest of the Muslim community. We need power to protect our women, to protect our youth from extrajudicial executions. We need power katika Coast region. We need power katika Coast region kutumia ile ile jeuri ambayo Uhuru Kenyatta anapeleka port katika shamba la babake huko Naivasha, turudishe back the port into Mombasa. Na ile kitu amefanyia port DP, there are three things we must do as I exit. Mwanzo, we must make public the contract ambayo ile secure SGR ikaweka port as the collateral. We must free the port from the burdens of the SGR so that it becomes an asset for the nation. Na kama kina Uhuru Kenyatta na mwingine yoyote might have entered that contract negligently and illegally, we have no obligations as a government to honor those terms of the contract. Number two, wamechukua, we create public infrastructure kwa kutumia pesa yetu. We created C2, CT2, Container Terminal 2, wame privatize to the MSC ambayo ni kampuni ya kina Uhuru Kenyatta. Wamechukua berth 11 to 14 built by public resources, wame privatize, wanapatia DP World so that people can make benefit from public investment. Hizo contracts mbili tunazifuta, zinarudi kwa mikono ya raia wa Kenya. Wanataka kuprivatize port ya kina mashetani ya kule ya Fishport, na wanataka kuprivatize port ya Lamu. To stop this gravy train of people acquiring public assets through a process called PPP, we must ensure we gather power to protect our people and to protect our resources and to protect our future and to give our children jobs and to protect the integrity of the Muslim community. Kwa hayo mengi, na sasa nataka kumwalika yule governor. Wacha nialike governor kidogo, yule governor lazima ongee huyu. Oh, wewe ndio utaalika yeye. Huyu governor huyu amefanya maajabu huko Kwale bwana. He has educated young people. He created 600 ECDs to ensure that every kid has an education. Kwa hayo mengi sasa wacha nialike Aden Duale.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Rachel Ruto, tunawapongeza kutukaribisha kwenu hapa nyumbani kwa niaba ya hawa Waislamu kuwa na iftar na nyinyi. We really want to thank you, and this has been our home for many years. Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, our various governors and governor aspirants, our members of parliament, our senators, our women rep, our nominated members of the National Assembly and Senate, our religious leaders. When you see Professor Issa G and the whole team of Jamia Mosque, when you see the Deputy Chief Qadi and the Acting Qadi, when you see the leadership from SUPKEM, CIPK, the Muslim professionals and business leaders sitting here this evening, our key elders from various communities. I am so happy to have seen the chairman of Parklands Mosque, our elder and chairman Firoz, Our great women leaders, our mothers, our sisters, Salamu alaikum. Your Excellency, our party or our coalition, Kenya Kwanza, has about 510 aspirants, including myself. When I say aspirants, even sitting members of parliament are aspirants as of today, including myself. And out of the 510 Kenya Kwanza aspirants from governor to MCA, I think tonight we have here about over 290. Now I'm talking about the Muslim leaders, aspirants from Muslim areas. That is about the 5 counties of northern Kenya, coastal counties, Nairobi, and other parts of the country. UDA alone has 5,000 aspirants, but I'm talking about those who are here tonight, Muslims aspirants. I'll just have two things to say, then invite Governor Mvurya to speak on behalf of all the governors, because I'm speaking on behalf of members of parliament and Senate. And then I'll ask our flag bearer, the Governor Mtarajiwa of Nairobi and the Senator of Nairobi, my good friend Honorable Sakaja, to say something. Then I call then our national leaders. Your Excellency, let me say tonight that I have worked with the two contenders for presidential this year, both Honorable Raila Odinga and Honorable William Ruto. And I have worked for many years with the outgoing president. So I don't think, politically speaking, I am the best place to judge the three people. So I will not judge the current president because he is not a contender. Let me judge between the two leading presidential contenders with reference to the Muslim community. And I want to say it without any fear of contradiction to my Muslim Ummah. There is no senior Christian leader, senior I mean at the highest level, who has contributed to the welfare and the well-being of the Muslim Ummah. The sheikhs from Garissa, Wajir, Mandera, and coastal region are sitting here. The number of farambes for madrasas and Islamic institutions that the Deputy President William Ruto has taken in Garissa is footprints. They exist today in Garissa. They exist today in Wajir, where you go to Tarbaj, when you go to Al-Falah Islamic School, when you go to Mandera, the chairman of Al-Mustaqbal, the biggest Islamic university in Garissa, is sitting here, Sheikh Hassan. Is my testimony. Tell me where Raila Odinga has contributed to any Islamic institution. You know, facts don't lie. Have you ever seen his competitor anywhere? And when I see my good brothers, SUPKEM, you don't need to consult us. You know the challenges the Muslim leaders are facing, and we expect the deputy president to resolve. The Muslim Ummah is facing serious extrajudicial killing. Our children are disappearing every day. It is very sad that nobody wants to speak here. When you go to our counties, you'll find mothers who either their son, their brother, or their husband is missing. You know the Equalization Fund, a constitutional provision given to Muslim counties. Up to today, it has not been operationalized. That's because we are Muslims. You know the insecurity taking place in our regions. You know what our people go through when they go to look for registration and citizen documents, either at Kenyatta, I mean at Nyayo House or in our ID.